Kwa majina mimi, asante.
Nitakushikia.
Kwa majina mimi naitwa Robert Kampare, na mimi kama mkaaji wa Marsabit ninaunga mkono hii mjadala ya kumtoa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na sababu yangu ni hii ya kwamba sisi jamii ndogo, wale ambao wamekuwa neglected kwa muda mrefu, tumebaki nyuma, na ajenda ambayo yeye anaendesha ni ajenda ambayo inaendelea kutuweka nyuma, sababu alikuwa anaendesha ile ajenda ya kusema one man one shilling, ambayo ni hatari sana kwa jamii ya wafugaji. Hiyo ni jambo moja ambao sisi tunaona yeye kama kiongozi namba 2 katika taifa anaendesha ajenda ya discrimination ambayo ni hatari kwa sisi wakaji wa Marsabit. Hiyo inamaanisha yeye anasema kwamba pesa ipeanwe kulingana na ile kodi watu wanalipa, pesa ya serikali ipeane kulingana na idadi ya watu. So ana mpango ya kuendelea sisi tusipate maendeleo yoyote, anataka sisi tuendelee kubaki nyuma. Hiyo ndio sababu moja.
Okay. Labda pia kwa faida ya mwananchi pia kumekuwa na maoni tofauti tofauti, Bwana Roba, baadhi ya wananchi wa Marsabit wakisema kwamba wanataka kama iwapo naibu rais Gachagua atakuwa anabanduliwa basi na aondoke na Rais William Ruto. Hili wewe unalichukulia vipi? Je, unaona kama ni hatua ambayo inastahiki?
Mimi sikubaliani na hiyo sababu ajenda hii imetokana vile yeye kama makamu wa rais anajiendeleza na yale ambayo anaendelea kuongea ni hatari hata kwa usalama ya taifa. Ni hatari kwa usalama ya taifa kwa sababu anaendeleza mambo ya ukabila, anaendelea kuongea mambo ya jamii moja, jamii yake. Kutoka jamii ya Mount Kenya tumekuwa na viongozi watatu tangu tupate uhuru. Tumekuwa na marehemu Kenyatta, tumekuwa na marehemu Kibaki na tumekuwa na former president Uhuru Kenyatta. Na hawa wote kama viongozi ya taifa hawajawahi kuongelea mambo ya Mlima Kenya. Wamekuwa viongozi mzuri. Marehemu Kibaki ndio ambaye ametupatia hii barabara tarmac kutoka Isiolo mpaka Moyale. Unaona? Uhuru, wakati sisi tulipoteza viongozi wetu katika ile ajali ya ndege, alikuja kulia na sisi hapa. Lakini unapata Kibaki, Amine Gachagua ambaye ni deputy president anaendesha agenda ya kudhulumu wakaaji wa Northern Kenya. Anaendesha agenda ya kusema kwamba one man one shilling, which is very sensitive, which is very dangerous.
Okay. Asante sana kwa sababu
Mimi napinga. Kwa sababu gani? Kama ni kwenda nyumbani, hao wenyewe waende nyumbani, hao wawili waende nyumbani. Kuna ile kesi ya Adani ya airport, kuna ile kesi ya Murkomen, kuna ile kesi ya nini ile ya fertilizer. Ile fertilizer tunawekewa mawe, tunaambiwa ati ni fertilizer. Kuna sahi Kentraco corruption, alafu tunaambiwa hapa kama ni wameiba, kama wanasema sahi ati jamaa ameiba 80 billion, kama yeye ameiba 80 billion, mkubwa yake ameiba ngapi? Huwezi vuta tanboi alafu unaacha dereva. Kama ni hiyo, wacha hao waende yote nyumbani. Kuanzia hata bunge yetu juzi walipitisha yes. Kwani hawajafanyia sisi public participation hapa? Walitufanyia. Saa hii wanatumia 82 billion kufanya public participation. Saa hii enda hospitali hakuna dawa. Saa hii watoto wa shule wamefukuzwa, wanakaa kwa misituni. Alafu mnatudanganya hapa ati waende nyumbani. Saa hii hata maisha imekuwa ngumu. Saa hii hata mimi wote waende nyumbani, hakuna haja ya kutishatisha ati mtu moja moja. Gachagua ni mwanaume, alitetee wakati ametolewa uchi mbele ya watoto yake. Kwa nini watu hawajaongea? Leo wamepata kiti, hiyo ni deal ndio imeisha. Tusidanganywe.
Kusema ukweli, mimi nilipotoka kwa nyumba yangu nilijua nakuja kutoa maoni, msimamo wangu kwa nini napinga naibu wa rais kutoka kwenye ofisi. Mimi niliuliza swali rahisi sana, kwa maana ni uchungu sana katika taifa letu la Kenya. Majenzi hawana kazi. True story. Sisi tunahangaika huku Marsabit, hospitali haina kitu. Unakuta kutoa mtu katika ofisi ambaye ni deputy president huyo, wanataka kutumia 82 billion, ambaye ni uchungu sana. Niliposema hiyo neno tu, ikafika mpaka ndapatiwa vitisho na askari. Ninaambiwa mwenye alikuwa anatuhoji kwa niaba ya bunge ile, ananiambia ujue, nakumbuka niko na askari hapa. Mimi nikamwambia sina shida na askari mimi. Hawa askari ni mandugu zangu, ni maanko zangu na ni baba zangu. Sasa nashangaa kwa nini tunakuja kutoa maoni na katiba la Kenya ambayo niliamka 2010 kutoa inanipatia ruhusa kuongea ukweli.
Na Gachagua anateseka kwa jina anaongea ukweli. Sisi wakazi wa Marsabit na hasa Gen Z tunasimama na Gachagua, na ninaomba Mungu aliyeniumba ambaye mimi ni Mkatoliki, niko katika udongo wake hii ya kanisa, Gachagua bumper to bumper na Ruto mpaka 2027.
Fine.
Mkono kwa sababu deputy president amechaguliwa kama president because amechaguliwa kama president. Leo tuliitwa kwa sababu ya public participation. Juzi wakati SHA na SHIF ilikuja hawakutuita, wakati wa finance bill hawakutuita. Wajumbe wetu walituita kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni deputy president, na deputy president hako na haki ya kukaa kwa hiyo kiti. Ile pesa leo ilitumika hapa inasemekana ni 83 billion for public participation, na wauguzi wanaendelea kugoma, walimu wanaendelea kugoma, kaunti hawapati mshahara, na hiyo pesa inatoka wapi? So sisi bunge wanaelekezwa na president waende wamfukuze Gachagua, na sisi pia bunge ama senate wanatuambia tufanye hivyo. Mtu akikuja kwa haki lazima atumie akili yake, atoe maoni yake. So tunaomba kama mimi binafsi mimi nasema Gachagua akae kwa hiyo kiti.
Okay.
Ndio akae.
Nina maoni mengi sana lakini
Mimi ni Dida David. I strongly support kuondolewa kwa makamu wa rais. One, kwa sababu alisema one man, one shilling, one vote. Hiyo ni kusema sisi wale wachache wa Northern Kenya pastoralists, idadi yetu ukilinganisha na location ndogo ya Nyeri, wako kwa ukubwa wako mara tatu na sisi. Na sisi mambo ikiendelea namna hiyo vile yalitoa maoni, sisi ndio tuko mashakani. Ya pili, alijitolea mambo ya ukabila, alitetea Mount Kenya. Yeye sio rais, makamu wa rais wa Mount Kenya peke yake, yeye ni makamu wa rais wa Kenya na mheshimu yeye. Kwa hivyo mimi nasema makamu wa rais aende.
Okay. Tumalizie na kama unaunga mkono kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Kwa majina ninaitwa Nuria Hussein na mimi ninaunga mkono Rigathi Gachagua aende nyumbani. Sababu ni moja. Haswa sisi akina mama, hata si wazee, sisi akina mama tuko na shida. Ambaye akisema one man, one vote, hiyo inadhuru sisi wote. So mimi kwa ufupi, mengi watu wameongea, naunga mkono Rigathi Gachagua aende nyumbani.
Lakini yeye analeta ukabila kwa Kenya.
Ameyasema hayo hivi karibuni.
Ukabila haiwezekani kwa Kenya. Kenya ni mandugu moja. Ndio sasa sisi tumesema Gachagua aende nyumbani.
Okay.
Mimi nimesema.
Shukran.
Naitwa Samuel Ndiritu, najulikana kama Uncle Sam. Mimi maoni yangu ni kuwa Gachagua hawezi banduliwa kwa sababu hakuna makosa ambayo makamu wa rais amefanya. Huyu jamaa ametetea tu watu kwa sababu ya mashamba. Sasa amewekelewa ama kisingizio ya kwamba ameongelelea ukabila. Hii ilikuwa ni joint ticket. President Ruto hangekuwa president kama Gachagua hangekuwa. Kwa hivyo akiondoka mmoja, wanafaa kubanduka wote wawili kwa sababu it's a joint ticket. Secondly, karatasi ambayo tunajaza personally sina imani nayo. Hii ni Kenya tunaelewa, inaweza kuwa manipulated. Kama ingekuwa biometric, irushwe direct ionekane, ingekuwa rahisi, lakini karatasi ambayo nimesign inaweza enda pale, watu wengi sana ambao nimekaa nao naona wametick I don't support, na by the end of the evening najua itakuwa I support ndio imekuwa marked. Hiyo ndo nahofia. Kwa hivyo hii karatasi iangaliwe vizuri, iskaniwe, tukue nazo zote. Rigathi hatoki mpaka 2027.
Fine. Labda maoni mengine pia tuweze kupata.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Mamo Wako, mimi ni mkazi wa Sako na mimi nilikuwa one of the contestants ya kiti ya ubunge kwa tiketi cha ANC ambao ni Kenya Kwanza. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tulipigia kura Rais Ruto na makamu wake Rigathi Gachagua. Gachagua kuongea kwa niaba ya watu wake, ako na haki ya kutetea watu wake, na sisi hatuna shida na hiyo. Mambo ya ukabila haikuji hapo. Wakati juzi seneta wa Marsabit, Seneta Mohamed Said Chute ambaye ni chairman ya Cohesion na Equal Opportunities alitoa kwa seneti na kusema kwamba kabila mbili hii Kenya ndio inaongoza kwa wafanyikazi ambao wameajiriwa na Public Service Commission. Hiyo seneta Mandago alisimama na kutetea watu wake akasema Seneta Chute asitaje Wakalenjin. Seneta Mundigi wa Embu alisimama na kusema Seneta kila wakati kwa nini anaongea kutetea watu yake? Kwa hivyo sisi tunasema kila mtu ako na haki ya kutetea mtu yake. Hiyo hatuna shida nao, mambo ya ukabila haiko hapo. Wakati Uhuru na wakati Gachagua na Ruto walikuja pamoja, sisi wakati walikuja pamoja walikuja kama makabila mbili na kuitisha makabila mengine pia wa support hawa. So mambo ya ukabila na mambo ya kusema nini, sisi hatu support. Mimi kama mkazi na kama mwanachama wa UDA, mimi nasema Gachagua abaki.
Okay. Tumalize. Labda kwanza kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Bayo Chachu, mkoaji wa hapa Marsabit. Mimi siwezi support Deputy President, nakataa mambo yake. Sababu ni ya kwamba yeye anampenda kabila yake, kwa sababu yeye hafai kupenda kabila yake peke yake, anafaa kupenda wananchi wa Kenya wote. Hiyo ndo sababu moja. Hiyo ndo sababu namkataa yeye, kwa sababu yeye pia hawaheshimu wafanyakazi wa serikali, hawaheshimu bunge, maseneta, women rep, hawaheshimu. Yeye anapenda kukoroga ofisi yote ya serikali. Hiyo ndo hii inamaanisha ya kwamba yeye anajipenda sana, kila wakati anatajataja mambo ya Milima Kenya, kwani yeye peke yake ndio ako pale. Kuna watu wengi sana wabunge, wa women rep wako pale. Kama we ni leader, we ukuwe leader ya mtu yote, si leader ya kabila moja. Hiyo inamaanisha ya kwamba mambo yake haifai, yeye anaenda, anafaa aende nyumbani.
Gen Z moja.
Vijana niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Gen Z moja.
Wacha mzee aongee.
Mimi naitwa Mulato Darche. Mimi niko nataka kusema Gachagua asiende, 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 kwa sababu sisi tunawekwa gunia kwa macho. Wanasema ati iko pesa ameiba, imepatikana, wanasema nini na nini. Hiyo yote kuna watu wanataka kuweka nafasi yake mtu yake na anataka kuondoa yeye. Kwa hivyo yeye hakuna shida na sisi hatujaona mambo ya kabila walisema. Hebu niulize kitu moja, kutoka MCA, MP, governor na uende hata president, hakuna mtu ukienda katika idara yake anafuruta watu yake tu, kwa sababu si yeye anaangalia kabila yake. Kwa hivyo sasa yeye Gachagua, mambo ya kabila walisema, mambo ya kabila walisema, hakuna maneno yeye amesema ati kabila ya kugawanya Kenya, hapana. Vile kwenye amedhulumiwa kulingana na yeye amefanya hiyo siasa, hakufanyiwa yeye vile anataka, ndio sababu wanapandikia yeye asiende.
Asante.
Gen Z moja.
Nchi wakae chini na Mheshimiwa Rais, wakae chini watatue maneno, sababu wote tuliwachagua na kura moja, huwezi tenganisha mkono na saa. Kwa hivyo kile tunaomba kama wananchi wa Marsabit, watu wote wakae chini waongee, wasikizane, tuondoe shida zote wako na kati yao, sababu hii tumeitwa saa hii hapa, wakati Adani hatukuitwa, si kuja kuambiwa kuna participation ya kusemekana uwanja ndege inauzwa. Ile shida yote imetokana na ile kutoboa siri yote. Hiyo ndo maana yangu, Gachagua asiende. Kama ni kwenda wote chini, wakae chini waongee, watatue maneno shida zao.
Okay. Labda tumeona sasa hivi tofauti na kaunti zingine ambazo zina mjadala kama huu unaendelezwa hapa Marsabit, tunaona kwamba idadi kubwa wananchi wameondoka katika ukumbi wa Marsabit ambao ulikuwa umekusudia kuchukua maoni haya. Kwa nini wananchi wako nje? Hamjaridhishwa na namna shughuli yenyewe inaendeshwa ama?
Hawajaridhisha, wengi wamesema no. Hawajaridhisha kwa sababu nikiona akiongea wanasema wamesema no. Mbona hawakuitwa wakati ile nyingine, wameitwa leo peke yake?
Aha.
Hawakuridhika ndio wametoka. Naona watu walikuwa wengi sana wametoka wote.
Okay.